Hiyo kumbe haimzuii mtu kuweza kupiga kura kama ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini atapiga kura moja tu.
Ndio. Moja tu ya rais.
Yeah, okay.
Exactly. Kura moja tu ya rais. Kwa utaratibu, na kwa sasa ndio nasema kwa sheria sasa ndio imebainisha hivyo. Na tume tuweka utaratibu huo wa kuwaruhusu watu waweze kupiga kura moja ya rais kwenye kituo ambacho hukujiandikisha.
Dalali, kuna jambo la kuongezea au nataka muulize kabla hajaendelea kwenye?
Ameshataja mheshimiwa hapa mambo kadha wa kadha. Kumekuwa kuna sintofahamu za hapa na pale kwenye swala zima la watu ambao wamefariki, uondoaji wa taarifa zao uko vipi? Je, yule ambaye amefiwa anatakiwa kwenda kupeleka taarifa kwenye tume au ninyi mnatambuaje kama mtu huyu hayupo tena kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Ndio nilikuwa nazungumzia moja hapo, ningeishia huko mwisho. Labda niishie mwisho afu tutajibu swali lako.
Okay, sawa sawa, tuendelee ndio.
Kwa hiyo ya kwanza tumesema kuandikisha wapiga kura wapya, ya pili kuruhusu wapiga kura kwenye daftari kuhamisha taarifa zao, ya tatu kuruhusu wapiga kura kwenye daftari kubadilisha taarifa zao.
Yes.
Kwa mfano wewe hukuwa dokta umekuwa dokta, unataka neno dokta lionekane kwenye kadi yako.
Okay.
Au jina lako badala ya Emmanuel I yameandikwa Emmanuel E. Sasa unaona unaenda kubadilisha taarifa zako. Au hukuwa Mrs umeamua kuweka Mrs, hukuwa mchungaji kwa shehe umeamua kuweka shehe kwenye kadi yako, ndio wakati wake huu.
Okay.
Lakini ya nne ni kwamba kutoa fursa kwa wapiga kura ambao kadi zao zimepotea au zimeharibika. Wanatakiwa kwenda kwenye vituo kwa sasa, kama kadi yako imeharibika ili upate kadi nyingine mpya. Au kadi yako imepotea, unakwenda pale kwenye kituo kuandikisha pia kupiga kura, unapewa kadi yako mpya kwenye kituo ambacho umejiandikisha. Na mwisho ya tano ni kuondoa wapiga kura wote waliopoteza sifa za kuwa kwenye daftari. Sasa kupoteza sifa sio kifo peke yake.
Okay.
Yeah.
Inawezekana kupoteza sifa mtu amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 gerezani.
Okay.
Ukihukumiwa na mahakama kifungo cha zaidi ya miezi 6, umepoteza sifa za kuwa kwenye daftari, unatakiwa ufutwe.
Kwa huyu hafai tena.
Hafai tena hapo.
Okay.
Ukihukumiwa hukumu ya kifo, hufai tena huko kwenye daftari, unatakiwa uondolewe.
Ndio.
Ikithibitika una ugonjwa wa akili, inabidi uondolewe. Ukiweka gerezani kwa kizuizi kwa sababu ya tatizo la ugonjwa wa akili, unatakiwa uondolewe.
Ndio.
Ukiomba uraia wa nchi nyingine na umehama uraia wa Tanzania, unatakiwa ufutwe kwenye daftari. Ukiweka kizuizini kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais, unatakiwa uondolewe kwenye daftari. Na ukitokea kifo na usio unatakiwa uondolewe kwenye daftari. Sasa tunaondoa kwenye daftari.
Sawa sawa.
Sasa baada ya tume, wakati wa uboreshaji kama huu, mtu ambaye anadhani ndugu yake amefariki au jirani yake amefariki, anatakiwa apeleke taarifa kwa yule afisa mwandikishaji kwamba fulani amefariki.
Okay.
Kabla ya kupata nafasi hiyo, kifungu cha 11 cha sheria kinaelekeza tume baada ya uboreshaji kuweka daftari la awali wazi, kila mtu akague. Kwa daftari la wazi la kituo kile litakuwa kwenye kata. Kwa hiyo unakuwa unakagua pale, sema huyu bwana Kailima hayupo siku hizi, sio na nini amefariki, unatoa taarifa.
Okay.
Sasa taarifa ya mtu kufa inawekwa kwenye mbao ya tangazo ili watu wajue kwamba yule mtu amefariki.
Sawa sawa.
Ehe. Lakini unaona mchakato kama ukiondoka kwenye daftari, mimi nikigundua nimeondolewa na kwenda kukata rufaa pengine kwa msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa uandikishaji. Msimamizi wa uandikishaji anafanya uchunguzi, anawaita nyote wawili, mnafanya utafiti, baada ya hapo anatoa maamuzi. Kama hukuridhika na maamuzi, upande wote ambao hukuridhika maamuzi ya kufutwa au kutofutwa kwenye daftari, unakwenda mahakama ya mwanzo. Na mahakama ya mwanzo ndio mwisho ikitoa maelekezo kama kumuingiza tena mkurugenzi wa uchaguzi atamuingiza, kama kumuondoa mkurugenzi wa uchaguzi atamuondoa.
Okay.
Na
Okay.
Kwa hiyo ndo michakato hii.
Mama mjomba tukapeleka taarifa zikaondolewa.
ndio maana tumesema vituo vyetu vya kuandikisha wapiga kura si viko kwenye mtaa na kijiji.
Okay.
Inawezekana kwenye kijiji kuna vituo zaidi ya kimoja. Wananchi wanajuana pale. Ataenda baadaye kwa daftari anasema huyu bwana hayupo siku hizi Mloki. Mbona amefungwa zaidi ya miezi 6? Sisemi afungwe Mloki, lakini nasema tu, natoa mfano.
Haya ni mfano tu ndio.
Ni mfano tu. Huyu bwana amehukumiwa, tunajua juzi kahukumiwa adhabu ya kifo, tutafanya utafiti kwa tunamuondoa kwenye daftari.
Okay.
Kwa mtu wa kwanza kabisa wa kuwezesha kusafisha daftari ni mwananchi mwenyewe.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa mujibu wa sheria zimempa yani mamlaka hayo.
Mwananchi mwenyewe.
Sema na mimi ndo nilikuwa nimegusa, nilitaka niguse swali hilo kwamba nani ambaye anahusika sasa kuweza kupeleka taarifa za mtu fulani kwamba bwana hayupo huyu, tunaomba mumuondoe, kumbe ni mwananchi mwenyewe husika.
Ndio.
Na kwa nini mfanye hivyo?
Kwa sababu ndio wananchi ndio wanaishi kwenye jamii moja pale. Na unajua mifumo ya sasa wachache sana wanatoa taarifa za na kupata hizi zile nini zile cheti cha kufa na nini, pengine kuna jambo, lakini wengine wote huwa hawatoi taarifa. Yani hata ukitaka mfano upate mfumo wa serikali kutoka RITA, taarifa za vizazi na vifo, inawezekana usipate sahihi. Kwa sababu ni wachache ambao watu wanafariki majumbani, wanafariki hospitali, hadi kutoa taarifa zote kwenye vizazi na vifo.
Okay.
Sasa tunasema mwananchi mwenyewe, tunaishi kwenye mtaa, tunaishi kwenye kijiji, tunajua kuna msiba kutoka kwenye kijiji chetu, tunajua fulani amefariki.
Ndio.
Sasa ndio nasema wewe utakuwa wa kwanza kuweka taarifa pale, kwa sababu mifumo yetu haijakuwa wazi ya kuweza kusaidia kuchukua taarifa kutoka RITA. Unaweza ukachukua taarifa kutoka RITA pengine kwenye kijiji mwaka mzima mtu asiye amekufa, kumbe ameshakufa zaidi ya watu watano. Kwa hiyo nasema mwananchi wa kwanza kabisa.
Sijui kama leo muda utatosha kwa Mheshimiwa Ramadhani Kailima.
Utatosha tu.
Naona pia kuna mambo mengi kweli kweli. Kuna watendaji wa uandikishaji pia pamoja na uboreshaji. Naamini ulikuwa unaelekea huko. Kuna watu hapa, watu wangependa kuweza kufahamu tunavyozungumzia. Tunaona imeandikwa kabisa kwamba Tume Huru ya Uchaguzi inatumia watendaji mbalimbali wakati wa uandikishaji na uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo watendaji hawa ni pamoja na waratibu wa uchaguzi wa mkoa. Nafikiri tungeanzia hapa. Ningependa sana Watanzania waweze kufahamu hawa waratibu wa uchaguzi wa mkoa ni kina nani haswa na wana majukumu yapi?
Mratibu wa uchaguzi wa mkoa ni mtumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye anatolewa kwa mujibu wa kifungu namba 7 cha sheria ya uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani. Kinasema tume wakati wa kusema majukumu yake itateua watu wafuatao: mratibu wa uchaguzi ngazi ya mkoa, lakini tume pia itateua mtu yoyote afisa wa utumishi wa umma, afisa mwandamizi wa umma anaweza kuwa msimamizi wa uandikishaji, na wengine maafisa wa uandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo na ngazi ya kata, na wale maafisa kwenye wa kuendesha mashine kule chini.
Ndio.
Sasa jukumu la mratibu wa uandikishaji ngazi ya mkoa, moja ni kuratibu shughuli za uboreshaji kwenye ngazi ya mkoa wake. Maana anaangalia kwa mfano kama Mbeya, anaangalia halmashauri zake yote 7, majimbo yote 7. Lakini la pili kuhakikisha kwamba rasilimali inapatikana kwa uhakika na kusambaza kule kunakotakiwa kwenda. Rasilimali zikawa rasilimali vifaa, rasilimali kadi, rasilimali wino na kadhalika. Lakini tatu ni kuhakikisha kwamba fedha za kuendesha shughuli zinapatikana kwa urahisi. Maana yake atafanya mawasiliano na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kunahitajika fedha kiasi kadhaa, basi tume inatuma kwenye halmashauri husika na yeye mwenyewe mkoani kwa ajili ya facilitation ya shughuli mbalimbali. Sasa kushuka chini, kazi ya kwanza pale kuna mtu anaitwa afisa mwandikishaji ngazi ya jimbo.
Yeah.
Afisa mwandikishaji ngazi ya jimbo ni afisa wote mwandamizi ambaye tume pia inamteua kutoka mtumishi wa umma kutoka kwenye ngazi ya halmashauri au ofisi nyingine yoyote ile, kwa sababu kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge namba 1 mwaka 2024. Kwa kazi ya afisa mwandikishaji moja ni kusimamia uandikishaji kwenye ngazi yake ya jimbo. Lakini la pili ni kuwasimamia maafisa waandikishaji wasaidizi.
Okay.
Lakini la tatu ni kuteua wanasema BVR kit operator, afisa mwendeshaji wa kifaa cha biometric kwenye kituo na afisa mwandikishaji pale. Kwa hawa ndio majukumu yao mengine. Lakini pili na kuwasilisha taarifa za uboreshaji kwenye eneo la tume kwa ajili ya uchakataji na hatimaye kuweka daftari la awali wazi, atasimamia mwenyewe ili watu waweze kulikagua na then kumuingiza, kumuondoa mtu ambaye amepoteza sifa.
Wakati tunakwenda kuboresha daftari hili la wapiga kura awamu ya kwanza hii, kuna kundi kubwa linasahaulika na inakuwa ni changamoto sana hawa kufika kwenye vituo.
Ndio.
Walemavu ambao hawaoni, ambao hawatembei, pia wakati mwingine kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kusoma na kuandika.
Ndio.
Hawa tunawasaidia vipi kwenye awamu hii ya kwanza kuhakikisha kwamba tunawafikia, ukizingatia baadhi ya maeneo pia nature ya mazingira inakuwa ni ngumu kutembea, milima, mabonde, Tanzania yetu tunaifahamu. Tunawafikia vipi hawa watu?
Labda niseme kuwa hakuna sheria inayolazimisha kwamba mtu abebwe apelekwe kwenye kituo na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio.
Ndio.
Tunachofanya tunaweka miundombinu ya uwezeshwaji.
Yes.
Mosi, tumesema kwamba maeneo ya uandikishaji ni maeneo ya kawaida ambayo mwananchi anaweza akafika. Ndio maana maeneo tunatumia maeneo yote ni shule za msingi au ofisi za mtendaji wa kata au eneo la wazi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote mwenye aina yote anaweza akafika eneo lile. Lakini tatu, kupitia kanuni namba 19 ya uboreshaji wa daftari, tume imesema mtu yote mwenye changamoto za kuweza kutokufika pale anaruhusiwa kwenda na mtu mwingine yote kumsaidia kushughulika kwenda pale.
Okay.
Maisha ya kawaida ya mtu mwenye changamoto ya kutokuona, maisha ya kawaida ya mtu ana changamoto ya ulemavu aina yote, yamekuwa akisaidiwa na ndugu au jamaa kwa maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo tume imetoa fursa kwa mtu namna ya kusaidiwa hata kwenye eneo la kuandikisha kwa wapiga kura. Kwa hiyo huwezi kuingia kutoka kuandikisha wapiga kura mpaka wewe mwandikishwaji. Lakini tume imesema mtu yote mwingine anaweza akaruhusiwa kuingia kwenye kituo. Ndio maana tumesema walemavu aina zote ambao wana changamoto za kutokufika pale wanaweza kaenda na ndugu zao.
Ndio.